Wananchi hatuchagui, katiba yetu kwa wananchi hatuchagui waziri mkuu, tunamchagua rais, tunachagua wabunge, hatuchagui mawaziri. Kwa hiyo inapofika hatua rais wa nchi kwenye jambo linalowahusu wananchi waliomchagua hafiki, hasemi neno eneo la tukio, haangalii, analetewa taarifa, lakini nje anaweza akaenda tu kuenda kuzindua Royal Tour Marekani, lakini akashindwa kufika pale penye uharibifu wa wananchi, na umeambiwa wametoroka wengine wamekuwa wakimbizi. Kufika tu hata ile tu kufika kujionea, utaachaje kusema huyu mtu anahusika na jambo linaloendelea? Lazima tuseme hivyo, kwa sababu kama tu kufika ameshindwa kusema neno hata stop, basi aseme basi hata kwenye vyombo vya habari kwamba hili jambo la Ngorongoro haya yanaendelea, askari waache kuumiza watu. Hata kusema tu hataki. Tutaachaje kumsema? Tutaachaje kusema kuhusu labda ni kwa sababu yeye ni Mzanzibari? Hizo labda zitakuwa nyingi, labda anazitengeneza yeye, na ili atuondolee kumtengenezea labda ajitokeze aseme, atoe msimamo wa swala la Ngorongoro. Tusisemewe na watu wa pembeni, watu ambao hata akili hawana. Eti swala la misimamo ya Ngorongoro inasemewa na kina Sufiani, kina Kigogo. Jamani, hii nchi tumekuwa wehu kabisa. Tuna watu ambao tumewapa mamlaka. Hawa watu wako wapi leo? Wasukuma, mimi nasema kila siku litakuja hili jambo la Wasukuma hapa, maana na lenyewe sio kwamba halipo, lipo tu limepoa. Ikifika mahali ya wasipokubaliana kuondolewa pale kwa kulipwa fedha itakayowastahiki wakarizika, wataondolewa tu kwa nguvu huko Mwanza, pale mlimani pale pale, wale watu walijenga pale mlimani, kwa sababu wasiporizika wataondolewa kwa nguvu kama walivyoondolewa hawa wa Ngorongoro.
Wapi huko Mwanza? Mwanza sio?
Ndipo yanakuja yale maneno. Kuna watu huwa wakiongea hata kama ni mbaya, tunasema kuna wakati saa mbovu hutoa majira, yani inaweza katoa majira vizuri. Wakati Ndugai anasema hii nchi itauzwa, tuliona kama amemkashifu rais, lakini alikuwa anazungumza mambo ya msingi. Hivi vitu ndivyo vinavyoonyesha kwamba nchi inaweza ikauzwa, kwa sababu kama Mwarabu anaweza akawaondoa wale watu, na yule sijui ndo Mbrazili sijui ndo mnani akafika akawaondoa wale watu pale mlimani, wale watu kuna mahali wataenda watabanana, wakibanana kule wataanza kupigania ardhi. Tulishamaliza jambo la ili ujue nchi ni mbovu. Ukitaka kujua nchi ni mbovu, angalia tulimaliza wakati gani Nyerere alipiga vita swala la uchifu. Alilipiga vita sana. Lakini kwa nini limeamka? Linaamshwa na nani? Ukiingiza swala la uchifu, umeingiza swala la ukabila. Kwa sababu kila kabila lina mkuu wake wa uchifu. Yaani mimi siwezi nikaanza eti kumshangilia Chifu Hangaya kama nani kwangu. Kwangu ukiingiza swala la chifu tena naweza nikaongea maneno mabaya nikamkosea, kwa sababu uchifu una heshima ya kikabila. Watu utawaingiza kwenye mambo ya kuanza kujali ukanda na ukabila kwa sababu ya machifu wao. Hizi sheria tunapokuwa tunazikanyaga namna hii, tunakoelekea ni kubaya. Tatizo la watu wa CCM, niseme watu wa mfumo, kwa sababu CCM kiuhalisia ni imekufa. CCM ipo kimfumo. Kama hatuwezi kufanya uchaguzi, hatuwezi kufanya siasa bila bunduki, bila polisi, hiyo huwezi kuita kwamba hicho ni chama cha siasa. Chama cha siasa ni unakiita pale ambapo siasa inafanyika kwa uwazi, siasa inafanyika kwa namna ambayo kila chama kina uhuru na kina uwezo wa kufanya siasa. Sasa hivi siasa inaingiliwa kiwango ambacho mpaka imezidi. Yaani watu wanakaa kwenye chama chao, wamewafukuza watu wao, nyie wa chama kingine ndio mnawashikilia na kuwaambia msiwafukuze. Kivipi? Wakati hawa watu wametoka kwenye taratibu za chama na chama kimeona hakiwafai. Sasa hivi bahati nzuri, lakini pia nishukuru kwamba hawa wabunge hawa 19 Hawa ndio wamesababisha mtu kama mbunge wa Ngorongoro asifukuzwe, kwa sababu utamfukuzaje wakati umeng'ang'ania wengine? Yaani unajua shida ya CCM huwa wanafeli mahali ambapo wanawazaga machoni pa leo, kesho hawajuagi. Hakuna mtu wa CCM anajuaga kesho, wao wanachojuaga ni leo. Wanafanyaga mambo ambayo yanakuja kuwatokea wao. Sasa niseme mimi kwa hawa watu ni wasii tena wa Masai, na kauli yangu napenda kuitumia, wasikubali huu mtindo walioamrishwa wa kutembea mmoja au wawili. Kuna shida gani ya wao kujiorganize wakakaa pamoja? Wanapata ukakasi gani? Hadui CCM wanapenda mambo ya giza. Kwa sababu wanapenda mambo ya giza, watawafanya kila namna wawe wametawanyika. Wakiwa wametawanyika ni rahisi sana kuwadhuru na mtu mwingine asijue, kwa sababu haya tunayoyaona ya ng'ombe hawa kuuawa, ng'ombe kufa na nini, ni kwa sababu hawa ng'ombe walikuwa wengi. Je, wale mmoja mmoja, yale tusiyoyaona ambayo yapo gizani, watu wameumia kiasi gani? Kama tumeona risasi kwa watu wawili watatu, majeraha ya risasi, wale ambao hatujawaona, wale ambao wanatamkwa tu hawapo, wako wapi? Wamefanywa nini? Je, wapo hai? Wamedhurika? Sasa haya mambo tunapoyaongea, jamani, hawa watu wa sisi kama tunaongea kwa sababu hatuwapendi au tunachukia chama ama sijui tunachukia utawala, tunachukia dhuluma na uonevu. Huu uonevu utafika wakati watu watapigana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu wataachiana mambo ingali uharibifu unatembea. Fikiri hivi, ni kweli uende Monduli uchukue eneo la hifadhi, uende sijui ni Mtwaumbu eneo la hifadhi, uende Ngorongoro eneo la hifadhi, Karatu ile sijui umeisambaza eneo la hifadhi, uje na imeingia mpaka huku sijui Makuyuni huku wapi huku ni maeneo ya hifadhi. Niliona, nimeona, nimeangalia, nimechungulia, nimeona mkataba fulani watu wa Makuyuni wanatakiwa kuhama. Lile eneo linatakiwa kuhama, watu wahame kwa sababu ni hifadhi, eneo ambalo wale watu wako miaka na miaka. Na ukiangalia maeneo yake pale, ile la Mikuyuni nalo la Makuyuni kule Minjingu, oh, sorry, sio Makuyuni, Minjingu pale kuna dalili za almasi, na lile eneo lipo kwenye mgogoro. Lile eneo lipo kwenye mgogoro kati ya
Ni wapi? Liko wapi? Liko wapi?
liko Minjingu ni unachukua hii Tarangire na Manyara, hifadhi yote ile ya Manyara, unapita Monduli, Monduli mbele yake
Ndio.
kuna eneo linaitwa Minjingu. Lile eneo wale wananchi wanatakiwa kuhama. Mgogoro una miaka na miaka, wananchi wanatakiwa kuhama pale. Lakini lichunguze lile eneo utagundua kuna almasi. Maana kwanza kuna mtaa unaitwa Almasi kwa sababu palikuwa panapatikana almasi, palipatikana almasi miaka fulani, pakazibwa fulani hivi, husikii tena hii almasi kama inapatikana pale. Na ukichunguza vizuri ili eneo la Ngorongoro hili, ukiangalia ule ukanda wote unaanzia huku Ndalala kwenda huku sio Loliondo, nani Longido yote mpaka huko ambako ugomvi ukichunguza kuna madini maeneo haya. Ukiyachunguza vizuri, ugomvi sio wanyama, kwa sababu hata wanyama unataka kuwasemea huko hawafiki tena, miaka mingi hawapo mule, ni ukanda tu. Sasa kama hawapo, ina maana kuna jambo la ziada hapa. Kwa nini hivi? Mimi huwa kuna wakati najiuliza, hii system ya nchi yetu kweli ni system ya kupambana na upinzani tu? Ni system tu ya kuangalia nani amezungumza kitu cha kutaka haki ndiyo tumdhuru? Hii system sio, ingekuwa system ya kutulinda, ya kulinda rasilimali za nchi hii, isingekubali haya mambo yanayotokea sasa hivi, kwa sababu miaka ijayo mbele hatutakuwa na Samia, Tanzania itakwepo. Miaka ijayo mbele hatutakuwa na Majaliwa, Tanzania hii itakwepo. Watu hawa ambao leo hii wanafanya vitu vibaya na wanawaona, wanawaangalia, miaka ijayo hawatakuwepo, lakini nchi hii itakuwepo. Je, wakati huo vizazi vyetu Nani atakayesimama kama sehemu ya kusomeka aliipigania nchi hii kwa haki kama Nyerere ni nani? Marais wetu hawa wana maamuzi ya mfukoni. Yaani hata vile vikao vinafanyika, vinaweza kufanya vikao, yeye akitoa kimemo chake mfukoni ndicho kitakachofanyiwa kazi. Sasa nchi ya vimemo, nchi ya vimemo tunaipeleka wapi? Nchi ya vimemo ndo hiyo inaua Ngorongoro, inaua Masai wa Ngorongoro, ndo hiyo itaenda kuondoa wale watu pale mlimani kwa nguvu, ndo ile ile inafanya machinga mpaka sasa hawana makao. Wale mamantilie waliokuwa wamekopa vikoba si kule nani, wengine wana mapresha, wana masukari. Hii nchi ya vimemo, tutokane na nchi ya vimemo, na namna sahihi ya kutokana na nchi ya vimemo, katiba mpya tuipiganie, mtu kwa mtu, jicho kwa jicho, kijana kwa kijana. Huzuni kubwa ninayoipata, waandishi wa habari wa nchi hii wametugeuka, wamegeuka kabisa, hawana tena maadili ya tasnia ya habari, wamekuwa ni watu fulani wa kushabikia. Likitokea jambo la Kajala na Harmonize, mic zote za TV zote zitaenda. Lakini jambo gumu baya kama hili ambalo ni kwa mustakabali wa nchi, nchi hii ikiharibika na wao watakuwa ndani, hawasemi, wamenyamaza, wanafurahia kinono kinono cha siku moja. Mimi kati ya watu walinisikitisha na kuniumiza, niliumia kuona Kitenge ameingia kwenye uandishi wa kidaku, kuanza kuwaumiza Wamasai kwa propaganda za kijinga. Mtu anayeheshimika, mtu ambaye amekuwa mwandishi angalau anaweza kujisimamia akasema, unaweza kuona kutaka hata mfano. Nani sasa tutamfuata? Watu wa msingi, watu muhimu ambao wanazungumza mambo ya msingi hawafuati. Shivji ameongea, licha ya kuongea ameandika na barua ya wazi. Watu hawaoni, hawamfuati. Lakini wakiongea hawa wajinga wajinga wanaopewa pesa na Waarabu, ndio hao sasa tunataka kuwashabikia, ndio hao tunaamka nao. Sasa nchi hii, mimi niombe, kama kweli rais wa nchi hii anaelewa na anajua uchungu na anafahamu kwamba haya madhara yanayotengenezwa na 2026 anategemea kama alivyowaajiri wale watu wa miaka 9 wale kile kikosi kazi, kama kweli anatarajia kwamba na 2026 anataka awepo aendelee, arudi, asitake wale watu wanaoumia ndio waombe msamaha, arudi na yeye aangalie, awaangalie hawa watu kwa jicho la pili, kwamba mwisho wa siku madhara yanarudi kwake. Tutakuwa na rais ambaye hapendwi. Hawa marais wetu watalindwa na mtutu tu, kwa sababu wanalindwa na mtutu kwa sababu wao wanajiharibia wenyewe. Wanapoingia madarakani wanakuwa na vision nzuri, wanakuwa na maono mazuri, lakini akishafika pale kwenye kile kiti, wanaingia hapo kina Siro, wanaingia hapo kina diwani, wanaingia hapo watu ambao wanazuia mawazo mema kutoka nje yamfikie rais, afuate yale ambayo ndio taratibu zao zipo, kwa sababu huwa anasema kila siku aliyekufa ni Magufuli, wale wengine wote waliokuwa pale karibu system nini wapo. Ina maana ule ubaya haujawahi kuondoka, ule ubaya umeongezeka. Na mtu anayewaamini CCM mimi huwa namuona kama kichaa. Kuna wakati nawaangalia upinzani nasema hawa watu hawaelewi. Huwezi kumwamini mtu wa CCM. Kwanza sio tu CCM, huwezi kumwamini Samia. Kwa sababu hawa watu wana tabia, unafika apige picha zile picha zake, zile picha za Tundu Lissu, picha za Mbowe zile, au akazionyeshe maonyesho, yani maonyesho kwamba tuko vizuri, lakini kiuhalisia mnachokizungumza na mnachokitenda hawafuati, kwa sababu kama kweli wangelikuwa wanafata, Mbowe ameenda Ikulu mara ngapi? Nina hakika wamezungumza mambo ya msingi, na ninavyomjua amezungumza hata issue ya hawa COVID-19. Lakini hawaondoki, si kwa sababu Tulia haelewi sheria, anaelewa na anafahamu, lakini anawaondoaje? Wakati wa kusema yuko mwenye kimemo, mwenye kimemo anacho mfukoni na hajatoa kimemo cha kwamba waondoke. Sheria haitawaondoa wale watu. Utacheza cheza hapa, miaka ikirudi, siku akiamua Atafanya. Kwa hiyo hakuna maridhiano na hawa watu kwa sababu si waaminifu kwenye mazungumzo. Wanapenda show off, wanapenda kutumia picha zenu, picha za maonyesho, waonyeshe kwamba na nyie mlifika. Nashukuru Maria hukuenda kwenye ule mwaliko wa kikosi kazi, kwa sababu picha yako na yenyewe ingetumika kwamba hata na wewe umekubaliana na jambo kama hilo. Na watu wengine
Tena wangenivuta nikiwa getini, ndugu yangu, wangenivuta tokea getini.
watu waige mfano kwamba unapotoka kwenda kujionyesha na hawa watu, kwao ni faida, kwako ni hasara. Kwako ni hasara kwa sababu watatumia hiyo. Ni sawa na mtu anayechukua kitu cha kwenda kuombea mkopo, anachukua hati yako akaombee mkopo, wakati ya kwake ipo, angeweza kuitumia hiyo hiyo ya kwake. Sasa namna hii tutakuwa na taifa ambalo kila siku tutalia, tutagawana, na sisi wanapenda kutugawanya. Hivyo wanapotugawanya hivi, waongee Wamasai tu kwenye tatizo lao la Wamasai, ndivyo wanavyopenda. Ikitokea Wasukuma waongee Wasukuma tu kwenye tatizo lao, tena tunawacheka na kuwatenga na kuwapa kashfa. Alafu na wale wanawatetea tunawaita wanatumiwa na mabeberu, mabeberu ambao wao ndio wanawatumia zaidi, kwa sababu unapopata misaada mikubwa kwa kuwaaminisha kwamba uko sahihi, ikati ndani haupo sahihi, anayetumiwa na mabeberu nani sasa? Wewe ndio unatumia na mabeberu. Sasa wale wanaotetea haki wanaitwa wanatumiwa na mabeberu. Wale wanaotumiwa na mabeberu wanaonekana wao ndio wenye haki. Na uzalendo wa nchi hii kibaya kuliko chote, wametengeneza mfumo wa kuona kwamba uzalendo ni kusifia ujinga. Yaani uzalendo wa nchi hii, ukisifia ujinga wewe ni mzalendo, lakini ukisema kweli wewe sio mzalendo. Sasa haya mambo niseme tu, nimalize ili na wengine wachangie. Haya mambo yatamfuata Rais Samia popote atakapoenda, iwe hai au awe amekufa, itamfuata kwa sababu ndio maana leo Magufuli watu wanamsema mpaka Zitto aliongea maneno magumu ambayo sikutarajia mtu kama yule anaweza kuongea kitu kama kile, lakini alisema kwamba alifanya vitu vibaya na wanaompenda wakazikwe pale kaburini kwake. Lakini usikii wakijisikia vibaya, usikii wakiona kama kile kitu ni kibaya. Lakini watu wanasema Masai Ngorongoro wanauawa na wanapigwa vibaya, wanasema ndio wanashambuliwa. Sasa nchi hii tukiwa na watu wa namna hii watamsifia sasa hivi, kila mtu atamsifia, wataamka huko wabunge watamsifia kwa sababu wanataka ubunge, watafanya kila namna. Lakini akiondoka, iwe ameondoka madarakani yuko hai, watamsema akiwa hai, iwe amekufa watamsema. Hawa ndio sisi halisi ambao ni wanafiki. Ukiwa kwenye madaraka na ukiondoka kwenye madaraka watakusema vibaya vibaya mno, kwa sababu hakuna mtu alishambuliwa wakati wa Magufuli kama Kikwete. Kikwete alisemwa kila design ya namna yoyote. Walikuwa wanaamka kina Gwajima wanajipigia, wanajisemea mambo mpaka unaona yani wapo kwenye uwanja fulani. Sasa hichi ndicho kitakachomkuta. Sasa hivi wanashindwa kumwambia hili jambo umeharibu, lakini akiondoka tu kwenye kiti watamwambia tena, atajisikia vibaya. Atajisikia vibaya kwa sababu atakuwa ni wakati ambao hana uwezo, hana cha kuwafanya na hana kitu chochote anaweza kuwafanya wakati wanazungumza. Asante sana Dada Maria.
Shukran sana, leo umeupiga mwingi sana White. Asante sana, na nimependa hiyo umesema ni nchi inaendeshwa na vimemo. Nadhani wengine hawajui, umenikumbusha sana kipindi kile cha bunge la katiba. Nakumbuka watu walikuwa wananyosha mikono akiwemo Paul Makonda wakati huo na wengine. Sasa unashangaa huyu atakuwa na hoja gani kuhusu katiba au rasimu ya Warioba? Unaanza kuona kwamba anachangia huku anasoma. Sasa baadaye ndo nikaambiwa ndo vimemo, wakaja kuniambia baadhi ya wana CCM, bwana tunaletewa vimemo, alafu tunaambiwa wewe bwana unajua kuongea, chukua kamata hiki kimemo, simama uongee. Sasa watu hawajui kwamba ndio inavyoendeshwa hadi bunge wanaendesha kwa vimemo. Kwa hiyo nimecheka sana mwenyewe ulivyokuwa umesema. Nadhani watu wakielewa kwa karibu zaidi namna ambavyo CCM inafanya kazi wataelewa kwamba wanachokiongea ni kitu kizito sana. Asante sana White, na pia nashukuru hili swala la uzalendo. Kwa kweli acha tupigwe tu. Kwanza kuna kitu ambacho hujakigusia, lakini labda kwa kuongezea, inaonekana kama alivyoandika mdau kwamba kwao shida kubwa ni kwa nini wasemee kwa nje. Yaani wao wanataka ukiumia uumie huku huku ndani, wakubane huko huko ndani, upigwe, ukae kimya, lakini ukianza mayowe tu na yakatoka nje eti unachafua nchi, Mara waseme sijui wewe sio mzalendo, wewe sijui unatumika, yani ni vituko tu. Kwa hiyo nadhani hapo kuna mengi ya kujifunza, na naamini kwamba ulichoambia ndugu zetu wa Masai na hata sisi natuhusu ni kwamba tusikae gizani. Yaani sisi ni kuweka tu, kuanika tu hivyo wanavyofanya ndugu zetu, walete video, walete picha, kila kitu. Yaani mkikuta hata kitu kidogo tu, wekeni ushahidi, ionekane, ibaki mitandaoni, watajua huko mbele kwa mbele watapambana vipi na ushahidi. Asante sana White House, shukran as always, mchango ni mzuri sana, na nitaomba pia nisome, kuna ndugu yetu mmoja ametuma michango mbalimbali, nitachukua baadhi ya sehemu ambayo ameizungumzia. Moja alisema tulifika mahali tukifikia mahali tutasema pia utalii unanuka damu, hatutakubali na hatupo tayari kukubali fedha na mapato yatokanayo na utalii ambao ni haramu, fedha chafu itokanayo na umwagaji damu. Sisi Watanzania wenye mapenzi mema na hii nchi hatutakuwa tayari. Mambo ya Royal Tour wakatafute nchi yao kuitangaza, otherwise watalii na utalii utageuka kuwa uhasimu na uharamia ambao hautaisha. Kwani utalii huu una manufaa kwa nani mpaka mwanze kuwaua watu? Kwa hiyo huyu mtu ana mengi sana ya kuongea, na pia alitaka kuchangia pale ambapo White House alikuwa anaongea, alisema naomba nisaidie kumwambia mchangiaji kwamba Tanzania hakuna bunge, tuna secretariat ya kupitisha mipango ya CCM. Bunge tutalipata baada ya katiba mpya. Yule sio spika, ni kiranja wa secretariat ya hicho kikosi chao cha kupitisha mipango yao. Hivi kuna hata waziri mmoja kule kweli? Haya yote yanatokea kwa sababu advisory committee ya nchi imejaa iron boys, yaani watu wenye uwezo mdogo wa kufikiri, hawawezi hata kujiongeza katika kufikiri. Swala la muda tu, hata huyo OBC amewatesa sana Wamasai kwa muda mrefu sasa. Zama zinafika ukingoni, wanaopigwa risasi na kutishiwa watazoea, na hapo ndipo tutasema tumechoka, enough is enough. Haya, shukran sana, asante sana White House. Nitaka tu upate pia na ujumbe mwingine hapo. Emmanuel, karibu. Naona umenyosha mkono, kuna kitu ulikuwa unataka kuongezea?
Hello.
Yeah, Emmanuel, karibu.
Asante. Naomba nisichukue muda mrefu sana kwa ajili ya kuchangia kwenye hii mada ya leo.
Karibu.
Mada inatuambia utawala wa sheria, Loliondo na Ngorongoro na katiba.
Karibu.
Mimi ninachokiona kinachoendelea Loliondo ni sawasawa na kile kilichokuwa kinaendelea Kilosa na maeneo yote ya mbuga za wanyama. Leo kinachofanyika Ngorongoro, Wamasai wanaondolewa kwenye maeneo ambayo wamezaliwa, yani ni wazawa kwenye maeneo hayo kwa sababu tu ya mwekezaji. The same same hayo mambo yalifanyika Kilosa pale Magomeni, wakati ardhi anapewa mwekezaji anayejulikana kwa jina la Kalamagi. Wananchi waliondolewa pale na kwa risasi, zikapigwa risasi, mtu akazungusha waya shamba lote, akachukua lile eneo, tukaambiwa ni mwekezaji mpaka kesho. Sasa kinachofanyika ni nini? Mama bado anaendelea kufanya ziara, hatujui sasa hivi analeta wawekezaji kwenye mbuga gani. Kwa hiyo leo tunazungumza scenario ya Wamasai na Loliondo na Ngorongoro. Kesho tutazungumza scenario nyingine ya sehemu nyingine, kwa sababu still mama ndo yuko pale juu na bado anaendelea kufanya hizo ziara, bado tour inaendelea. Kwa hiyo kama tour inaendelea, kila siku anaingia mikataba, yeye ndo anajua na timu yake nini wanachokifanya huko. Kwa hiyo kesho ataingia mkataba mwingine wa sehemu nyingine. Inawezekana akawa ameingia mkataba wa sehemu ambayo wewe unaishi sasa, sio Ngorongoro tena, na wewe ukaja ukahamishwa. Kwa hiyo njia pekee ambayo tunayo ni kuendelea kupiga kelele kwa nguvu zote, lakini pia tukashirikiana na watu wenye nguvu zaidi yetu, maana yake hawa watu wenye power za hawa wenye nguvu za international waweze kutusaidia kwenye haya.
Kwa sababu
Sawa sawa.
tunachokiona hizi sio ajali, this is not accident. Yaani maana yake watu wana plani nini wafanye, na wana plani wakiwa na akili timamu nini wanafanya, na wanajua hatuna kitu tunaweza kuwafanya. Kwa hiyo kupitia kwenye katiba, mapungufu anayoyafanya rais na mapungufu yaliyofanywa na mtangulizi wake ndo dhahiri anatuonyesha nini tufanye, nini tuzuie kwenye katiba tutakayoipata nzuri zaidi ya hii. Na wao wanachokifanya, watapiga chenga, watafanya wanachokifanya, wanafahamu nini mahitaji yetu, na wao pia wanajua umuhimu wa katiba, lakini wanajizima data, wanajitoa akili, wanajifanya kwamba hawajui kinachoendelea, kwamba kuna baadhi ya watu wanadai katiba, wao wenyewe wanaona katiba haina tatizo lolote. Kwa hiyo kama tunaendelea kutengeneza umoja wa kuwasaidia watu wa Loliondo, kesho tutegemee tutatengeneza umoja wa kuwasaidia watu wengine, kwa sababu haya yote yanayofanyika hapa sio vitu vinavyotokea kwa bahati mbaya. Yaani CCM na watu wote ambao wako ndani ya serikali ni watu wenye akili timamu sana, lakini wanajizima data, wanajitoa akili, wanafanya vitu ambavyo wao wanaona vina maslahi kwa upande wao. Na kwa bahati mbaya sana tunaye rais ambaye tulikuwa tunadhani ni mfariji. Mwanzo aliingia tulikuwa nasema anaupiga mwingi, lakini kwa wale wa mashabiki wa Man U sasa hivi mama sasa haupigi mwingi, amekuwa Maguire, yaani anajifunga mwenyewe. Maana yake sasa hakuna credit yoyote ambayo inakwenda kwa mama. Kama kuna baadhi ya watu wanaondolewa kwa sababu ya mwekezaji mmoja tu, unaondoa watu kwa sababu ya mwekezaji mmoja tu. Yaani hata kama ukiwa mjinga wa kiwango gani, sidhani kama ni haya madaraka yanalevya katika kiwango. Yaani mtu mmoja anakuja kuondoa watu kwenye ardhi yao, alafu bado mnawapa kejeli, maneno ya kejeli. Yaani sijui, ndo maana kuna White House alikuwa anachangia hapa, anasema tumaini pekee la Watanzania ni hivi vyama vya kisiasa, especially Chadema. Tukiona chama kama Chadema, viongozi wa kitaifa kama wa Chadema wanakwenda kukamilisha political endorsement kwa watu wa CCM, tunarudi nyuma tunajiuliza nini kinaendelea. Yaani hatupaswi, kwa sababu CCM wenyewe walichokuwa wanataka ni political endorsement, wameipata kupitia Chadema. Yaani Lissu, Mbowe kwenda Ikulu kupiga nao picha, tayari wamewashapatia wale political.
Emmanuel, ni kama nani yako imekata, mtandao umekata Emmanuel. Okay, nadhani labda ujaribu kutoka na kurudi tena Emmanuel ili tuweze kukupata vizuri. Yeah, jaribu chapchap kuomba tena mic. Okay, ngoja tujaribu kukurudisha ili uweze kumaliza point. Karibu. Ya, hapo nakupata. Ehe, ulikuwa unazungumzia political endorsement. Endelea tu. Ya, mi nakusikia Emmanuel, unanipata?
Nakupata.
Ya, ulikuwa unaongelea political endorsement. Karibu.
Yes, na nilikuwa namalizia kwamba tumaini pekee la Watanzania kwa sasa hivi ni chama cha siasa kimoja tu ambacho ni Chadema.
Ndio.
Yaani watu wote wanamtazama Chadema kama kwenye mambo magumu yanayohitaji sauti ya umma, Chadema arudi yule ambaye tumemzoea, ambaye anasimama anazungumza kwa niaba ya Watanzania. Sasa hawa watu sasa hivi wamekuja na danganya toto kwamba njooni tuzungumze tupate tufanye uchaguzi wa amani, njooni tuzungumze tufanye siasa za amani, njooni tuzungumze tuna kikosi kazi sijui. Yote hii ni danganya. What if Kesho hawa watu wakabadilika. Yaani leo mmekwenda mmezungumza nao, mmepiga nao picha, badala ya nyinyi kutoka kwenye geti la Ikulu wakabadili maamuzi, uchaguzi ukarudi wa hovyo kuliko ule uchaguzi ambao uliondoka na hayati. Chadema watapata wapi rumu ya kuja kuambia Watanzania kwamba tuliingizwa mkenge? Yaani tutapata wapi hiyo mamlaka kwamba tunakuja kuambia sasa tulidanganywa? Lakini CCM watakuwa wameaccomplish goal zao kwa sababu wamepata ile political endorsement kwamba wao watu waliotusapoti leo hii wamegeuka nyuma, wanatuona sisi wabaya na nini. Lakini nadhani chama kikuu kama Chadema na kina watu smart kuliko ninavyoweza kutarajia. Sijajua nini plan, lakini kwa hili kwangu mimi naona kuna sehemu aidha tukawa tumeteleza au kuna jambo kubwa lakini sijaona kama limekaa sawa sawa. Shangazi, mimi ni waachie watu wachangiaji wengine, naomba niishie hapa.
Asante sana Emmanuel, shukran sana. Uko kwenye point nzuri sana na umeleta changamoto nzuri, food for thought naita. Okay, Elias karibu, alafu Gervas.
Asante sana dada Maria, na nikusalimia wewe pamoja na wasikilizaji wengine waliopo katika room.
Karibu sana.
Habari za muda huu.
Ah, salama tu.
Bila shaka labda kwa kuwa pia wachangiaji watakuwa wengi, na mimi nikimbie haraka haraka ili wenzangu waweze kupata muda,
Asante, karibu.
na ningependa kuchangia mada ya leo kwa mfumo wa maswali. Kwa hiyo nitakuwa na maswali matatu manne ambayo nitakuwa najiuliza, ambayo nitakuwa kama sehemu ya kuongoza mdahalo huu ambao mimi nitakuwa nikiichangia.
Sawa,
Kwa hiyo swali la kwanza ambalo ningependa kujiuliza ni kwamba hivi nadharia hii ya kuhifadhi mali asili bila uwepo wa watu asili imeanzia wapi hasa? Yaani imetoka wapi hiyo nadharia? Alafu swali la pili nitakalokuwa pia nikiangalia ama nikiangazia baada ya muda ni kwamba unadhani ni kwa namna gani Wamasai na hasa pia jamii zingine za asili wameweza kufanikisha uhifadhi wa mali asili ya maeneo yao? Lakini kwa leo hii nitaangalia sasa kwa Wamasai wenyewe kwa sababu mada ya leo ipo kwa Wamasai. Ya tatu, hivi ni ugumu uko wapi hasa kwa Wamasai sisi wenyewe watu tunatoka Ngorongoro, ugumu uko wapi ama gharama iko wapi ya sisi kuhama kwenda eneo lingine ambalo serikali itachagua ama wanavyoanza kudhani kwamba nataka kuondoka, kwamba nini ugumu uko wapi? Kwa nini tunadhani sisi hatuwezi kuondoka? Nitaangazia pia hapa. Na swali la mwisho ni hii sasa ya katiba mpya, kwamba je, kuna umuhimu wowote wa katiba mpya na bora nchini Tanzania? Nitaizungumzia eneo hili baadaye, si kama mwanasheria, lakini kama ni lay person kabisa wa masuala ya sheria, mtu mwingine yeyote ambaye atakuwa hajui sheria kama mimi hapa, ambaye tuko wengi, nadhani asilimia kubwa ya Tanzania hatujui sheria.
ndio.
Sasa nianze na mada ya kwanza, swali la kwanza. Nadharia hii ya uhifadhi wa maeneo ya maliasili au maeneo ya misitu kama wanavyodai ndio sehemu kubwa ya wahifadhi bila uwepo wa watu asili imeanza muda mrefu sana, na kwa kumbukumbu za maandishi ya watafiti mbalimbali imeonyesha kwamba nadharia hii ilianza mwaka 1872 na ni wakati huo ndiko ilikosainiwa sheria ya kuhifadhi National Park ya Yellowstone iliyoko Marekani. Wakati huo kulikuwa na watu waliokuwa wanaishi kwenye eneo lile, ni jamii waliokuwa wanaitwa Clovis, ni jamii ya wawindaji kama walivyo watu wa Hadzabe, na wanawinda kwa kuhama kwa msimu, kufuata wanyama wale, na wanawinda kwa ajili tu ya mali, ya kupata chakula, ni mahitaji ya kawaida ya maisha. Lakini baadaye Ikatokea kwamba serikali ya wakati huo ikaona ili kuweza naweka bracket, kuweza kukidhi mahitaji au matakwa ya umma, public interest, basi eneo lile lazima lihifadhiwe na wale watu lazima waondolewe kwa sababu wanaharibu mazingira. Kwa hiyo wakaondolewa na sheria ile ikatungwa, watu wakaondolewa. Sasa hiyo inaonyesha ni kwa namna gani vitu hivi vilikuwa vinaanza. Ni muda mrefu sana, mwaka 1972, si mwaka jana, ni miaka mingi iliyopita. Lakini mwendelezo wa tabia hiyo ama nadharia hiyo ilikwisha kuwepo kwenye universities, ikawa sasa ni subject matter ya discussion, ama walimu wanapoandaa masomo yao kufundisha wanafunzi masuala ya uhifadhi wa mazingira, maliasili, lazima waweze kurejea mifumo na nadharia ile ya Yellowstone, nadharia ya Yellowstone National Park. Na mtu ambaye alikuja kuonekana kuwa ni kinara sana kwenye haya maswala ni mtu aliyekuwa anaitwa Garrett Hardin, ambaye ni mwandishi wa kitabu ama mawazo ambaye ni common sana, anaita yeye The Tragedy of the Common, mwaka 1968. Na sisi wengine tuliosoma mazingira, ndio taaluma zetu, ilikuwa haiwezekani ukasoma somo lolote la mazingira ama ya ecology bila kumtaja huyu mtu anaitwa Harding, kwa sababu itakuwa haijatimia ile somo lako. Na tabia hii ama hiyo nadharia ya Harding ilikuwa ni kwamba kitu chochote ambacho kinamilikiwa na watu wengi hakiwezi kutunzwa. Lazima kiwe ni mtu mmoja ndiye anamiliki, huyo mwenyewe ndiye atakuwa sasa anaona kwamba kuna haja ya kukitunza ili aweze kupata faida. Ikitunzwa na wengi, maana yake haiwezekani ikatunzwa kile kitu, sababu watu lazima wapuuzie ile, kuna kutegeana. Kwa hiyo jambo lile lazima liweze au rasilimali zile lazima ziweze kupotea hali yake. Na alitoa mifano ya majamii za kifugaji. Kwa hiyo ikawa sasa ndio nadharia inayotumika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wana propel hii tabia ama hilo wazo la Yellowstone, ama tungeweza kuita kwa lugha nyingine park without people. Ilikuwa inatumika sana na mbunge wetu wa zamani aliyepita muda wake, marehemu Walanasha, Mungu amlaze mahala pema peponi. Alipenda sana kutumia hilo neno parks without people. Sasa kwa hiyo kwa kifupi tu mmeelewa kwamba hii tabia imeanza lini, kwa nini una propel, ni ili pia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wale watu wachache waliopo serikalini, watu ambao ni vitozi wenye mali na nini, wangependa pia kutengeneza mali kwenye yale maeneo, basi lazima watumie kigezo cha public interest ili waweze kusecure ile eneo na hivyo waweze kufanikisha takwa lao la kibiashara. Na inaendelea hadi leo. Hakuna mtu anayesoma degree bila kuhakikisha kwamba atamtaja huyo hadi. Sasa la pili ni kwamba pamoja na haya yote, hiyo hata